Bwana, mambo vipi? Karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi kipendacho, kipindi ambacho kinakupa habari, kinakupa elimu, kinakuchekesha pia. Kipindi kinaitwa Official Manyota Online TV. Uko na mimi mtangazaji wako Caljonfin TZ. Bwana, leo katika pitapita zangu nimepita mtaani nikakutana na vichaa ambao walitoroka Mirembe, na vichaa hawa wanatafutwa. Sasa leo wako katika sehemu fulani hivi katika maji. Sasa haya maji, na ikiwa maji yenyewe ni machafu, yani wako katika hali chafu sana, yani haya maji ni machafu. Mimi na wewe hatujui wanatathmini vipi haya maji. Twende tukaangalie.
Unajua kuna alimasi huko.
Eh?
Alimasi.
Hata mapera.
Alimasi.
Eh. Hata bwabwa. Unaomona, unamwona?
Ba! Ah.
Mvua hiyo.
Ha?
Hiyo mvua ile.
Si yule si papa huyu. Papa.
Papa
Papa, papa.
ana magoya.
Mbona papa huyu mweusi bwana?
Papa. Si ana magoya? Alafu kama bendera eh?
Bendera chama gani?
Hii.
Ya Yerusalemu.
Eh, kwa marehemu. Ndio.
Sawa.
Wao ni mambo vipi? Sasa mimi ningependa kufahamu majina yenu. Wewe unaitwa nani?
Mimi. Mimi naitwa Kitasa.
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 Na yule pale anaitwa nani?
Komeo.
Eh?
Komeo.
Akisha hiyo mboga.
Huyu anaitwa Kitasa, huyu anaitwa Komeo. Ehe. Sasa hapa mnafanya nini?
Tatizo hapa. Kule ofisini kwetu kuna shida ya maji. Tuchukue maji haya tuyapeleke pale. Huu mto huu wote huu tunahamisha tunapeleka nyumbani ofisini.
Ndio. Sababu pale ofisini kwetu kazi ziko zinatendeka kwa wakati. Kikubwa tu ni maji ambayo yanatupa tabu. Sasa tumekaa hapa tunatathmini ya maji tunaondoa vipi? Tunahamisha vipi huu mto?
Hebu samahani, ningependa kuuliza, mna ofisini kwenu ni wapi? Mnafanya kazi gani?
Sisi hapa. Sisi tuna industry kubwa tu. Tuna industry kubwa tu na tunapokea wafanyakazi.
Pale tunaajiri watu, wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara.
Kwa sasa
Wenye vigezo vyote.
bwana mtazamaji, kwa unaweza ukapata kazi kwa wewe jamaa. Wanatangaza fursa za ajira. Hebu tupe vigezo vya kuingia katika kampuni yenu, msema katika industry.
Kwanza kama tulivyokuambia awali kwamba sisi ni matajiri,
Sana, sana, sana.
sisi ni matajiri na ni watu wenye pesa zetu.
Sana, sana. Mimi mwenyewe nina pesa hapa nafikiria nikaziweke wapi.
Umemwona huyu hapa? Huyu hapa ana pesa mingi sana hadi Magufuli anatafuta nafasi ya kukutana na huyu mtu ila bado hajapata nafasi hiyo sababu
Atanipigia simu. Akasema atanipigia simu.
Alikwambia jana eh? Hata mimi nilipata zile dokumenti.
Ulipata zile ambaye basi sawa.
Sasa bwana mkubwa, haya maji tunatathmini.
Tutahamisha vipi hapa?
Tutayahamisha vipi tuyapeleke pale ofisini? Na maji yanaonekana ni madini tosha. Yaani madini tosha.
Madini.
Kwa sababu wafanyakazi wetu pale hawaogi.
Hawanywi maji ya tabu. Ikiwa hivi kazi inaenda barabara.
Kwa hayo maji mnaweza mkayatumia kunywa, mnaweza mkayatumia kufanya chochote kile. Lakini haya maji si machafu.
Sasa utanipa mchepe hapo ili tuhamishe huu mto. Peleke.
Una chepe.
Chepe. Beleshi ndio unamtumia.
Beleshi. Yaani maji itabidi, yaani beleshi tunaondoa huu mto wote tunaupeleka kule ofisini kwetu.
Unakuwa unapita tu pale kwetu.
Bwana, unajua mimi nilikuwaga naambiwaga kwamba nyie ni vichaa, nilikuwaga nabisha. Naomba sasa nipate jibu kutoka kwenu. Nyie ni vichaa?
Kichaa? Hapana. Huyu ndo kichaa. Huyu hapa.
Ah, huyu hapa.
Huyu hapa ndo.
Huyu ni chizi.
Huyu kichaa.
Huyu ni chizi.
Sisi bwana sio vichaa bwana. Sio vichaa. Sisi ni watu sisi
Mimi sio kichaa. Wewe si ndio chizi?
Mimi ni mtu na elimu yangu. Mimi ni mtu na elimu yangu na nina pesa mingi na nimeajiri watu kwenye ofisi yetu.
Na mimi nimesoma sana. Bali
Magufuli mwenyewe anatafuta nafasi ya kuonana na sisi. Uongo.
kweli.
Basi sawa. Acha sisi tuondoke bwana.
Basi ndio.
Twende.
Twende. Sijui nini.
Kunywa.
Lakini sasa huyu samaki huyu usisahau kumuunga na nazi. Huyu ni samaki nguva mapana.
Tutamuunga na maembe. Ngoja tumwache hapo ili aendelee kukua.
Hichi ni kitabu nguva mapana. Sasa bwana mkubwa, hii ni halmasi.
Naam.
Bwana mtazamaji, kama hivyo ulivyosikia jamaa wanakwambia wana fursa nyingi za ajira, wana industry. Kwa kama una vigezo vya kuingia katika industry yao, katika ofisi zao, kama hivyo walivyokuwa wanataka kufanya, walikuwa wanataka kuhamisha haya maji yaende katika ofisi zao, waende wakafanyie kazi kwa ajili ya kunywa, lakini inaonekana maji ni machafu, haya maji wanatumia kwa kunywa. Kwa hiyo hicho kiwe kigezo mojawapo. Asante sana kwa kutazama. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment hapo katika channel.
Malizia, hawa ni machizi.
Hivyo utakuwa umetisha kinoma.